Kijiji Tambua Haki. Maisha ni zawadi ambayo kila mtu anapaswa apate. Japokuwa mvumilivu hula mbivu, lakini methali hii kwako haikuwa na maana. Pale ulipovumilia mbivu, ulikula vilivyooza. Pale ulipojaribu kupiga kelele za haki kama mnyonge, shida na tabu ndio ilikuwa jawabu lako. Shida ya maji ilikithiri kuliko kawaida. Hata maji ya barabarani yalionekana yafaa kwa matumizi ya binadamu.
Tambua haki. Ardhi ni mali yetu, tuitumie sote. Huduma za afya ni haki zetu sote. Chemi chemi zote za maji ni urithi wetu sote. Tuyatumie sote, tuwe na furaha. Maisha bora, elimu ni haki yetu sote. Tuache wizi, rushwa, tufurahi sote. Misitu, wanyama, wadudu, urithi wetu sote. Tuvitumie sote, tupate furaha. Mlopewa dhamana, mbona mwatutesa? Acheni ubinafsi wenu, ufisadi wenu, tufurahi sote.
Lakini wengine walihama kijiji na kukimbia kabisa, mithili ya kunguru mwoga anavyokimbiza bawa lake.
Tambua haki, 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 tambua haki.
Watoto mbalimbali na raia wasio na hatia walipoteza maisha. Uchungu ukazidi kuwajaa wazawa.
Tambua haki, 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 tambua haki.
Tambua haki.
Tambua haki, tambua haki, tambua.
Mama Ludo, kumbuka huku. Nasikia. Hii ndio habari njema watu walikufikishia. Nimeamua kujitoa rasmi katika huu ulinzi shirikishi katika hichi kijiji cha Tambua Haki.
Kwa nini tena mume wangu?
Nimeshindwa.
Kijana, afadhali sana umekuja. Kijana, unafahamu yule mzee Chambulio Mali?
Ndio mzee.
Yaani yule kwao miono ana ng'ombe nyingi, ana mke na ana mali na mashamba mengi sana. Unaona bwana? Sasa juzi nimeenda kumuomba pesa lakini amenikatalia. Wakati akijua kabisa kwamba sisi ndio tu viongozi tunamlinda ndani ya kijiji hiki. Maovu yake yote anayotenda sisi tunawalinda. Tunamlinda na majambazi, tunamlinda na kila kitu, lakini hataki. Sasa asante sana kijana. Asante. Wewe nenda tu. Sasa yule dada yake moja auawe. Hakuna kitu kingine.
Mzee, nishawahi kufanya hivyo Kwa yule mzee wa mtaa wa pili. Juzi umenituma sehemu nyingine nimefanya vile. Leo hii unaniambia tena kwa huyo mzee. Naona hawa watu hawana hatia, tunakuwa tunawaonea bure tu.
Wana hatia kama sisi kuna hatia, sisi wanatukatalia sisi viongozi wao. Unaona? Sasa kijana, mimi nachokwambia, unanipinga mimi? Usiwasi unanipinga mimi kiongozi wa kijiji?
Lakini tunawaonea mzee, wanakuwa hawana hatia.
Kijana, unakaidi amri yako niliyokupa mimi mkubwa wako wa kazi, si ndio? Sasa kuna mambo mawili, chagua moja. Ukatekeleze kazi niliyokutuma au vua magwanda, kazi imekushinda.
Kazi imenishinda mzee, siwezi.
Sasa nakwambia kijana, umetangaza vita na mimi.
Asante mzee, siwezi.
Lakini mbona umechukua uamuzi wa ghafla sana? Yaani uone utaleta matatizo katika hii familia. Wewe ulifikiria hilo?
Nakupenda sana mke wangu na nampenda mwanangu. Tutaishi. Nitajua nini cha kufanya.
Lakini umechukua uamuzi wa ghafla sana. Hem, fikiria hilo kwanza.
Nitajua nini cha kufanya mke wangu.
Bwaludo.
Amina sepe wagombea wabwanga, Amina na upate tabu. Oya oya Amina. Amina sepe.
Oa. Leta bia hapa.
Ah, mkubwa Jolo, wewe mkubwa sana. Yaani hapa kijijini hakuna anayekushinda. Wewe uko juu.
Leta bia hapa.
Ah, Jolo, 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 utone ana huruma Jolo. Unajua Jolo mimi nakufagilia, yaani nakufagilia kweli wewe. Fagilia sana. Sasa endelea tu majukumu Jolo. Unafikia jamaa.
Bia.
Baba, oh, baba, baba.
Simama, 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 simama. Bia. Weka bia chini. Chini hapo.
Baba,
Chini hapo. Simama.
leo umeingia mochwari leo.
Simama, simama, simama.
Baba, bia hiyo.
Simama.
Bia hiyo, bia.
Simama. Hapo, chura chura.
Nakuja baba.
Simama.
Baba, baba nakuja. Wewe basi. Pole pole ndugu yangu.
Chura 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 chura.
Haya baba.
Hapo, mpaka hapo. Sitaki kutambaa. Chura chura.
Baba Jolo. Jolo.
Wewe muda kazi unafanya una ulevu unalewa lewa.
Jolo mimi nakuheshimu. Nakuheshimu kweli, yani nakuheshimu kweli.
Haya, chura. Acha. Waski.
Ah, Jolo, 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 Jolo bia hiyo.
Chura chura. Nenda hapo. Chura chura.
Haya baba. Leo mbona shughuli leo? Baba. Baba.
Twende. Bwana leo mchana bwana.
Baba naomba hiyo bia. Jolo. Hey. Mbona leo umeniamulia? Leo? Leo wewe leo mbabe wewe. Mbabe kweli wewe. Ah, wewe nuks. Wewe noma. Jamani.
Huu ndio uamuzi wangu. Nimeamua kujitoa kabisa katika ulinzi shirikishi, sitaki tena. Nimeshindwa kufumbia macho jinsi wananchi wanavyoonewa. Watoto wanaumia, watoto wanakufa, zahanati hazina dawa, watoto wetu wanasoma katika mazingira magumu. Ulinzi ambao tumeuweka kwa ajili ya kutetea na kulinda mali za wananchi, lakini tatizo lake ndio imekuwa kwamba ndio inahusika katika kuonea wananchi. Nimeshindwa kuvumilia na nimeamua kujitoa rasmi. Liwalo na liwe, muda si mrefu nitaelekea mjini katika kujiendeleza angalau kidogo kielimu. Nikirudi nitaanza na nyinyi. Tuendeleze harakati za kukikomboa kijiji chetu cha Tambua Haki. Zahanati ziwe na dawa, mashamba yetu yabaki kwetu sisi wenyewe, tukiendeleza na kulima mazao mazuri ambayo tutaenda kuwauzia watu wa mjini na wapate chakula. Tumechoka kuwa tunafukua watu wa kununua vyakula kwa baadhi ya watu. Huu ndio uamuzi wangu, ndio amua, na sitaji ushauri, sawa?
Jamani, tumeitana hapa haraka haraka jamani. Kuna kikao kidogo, mhasibu atakuongea na sisi.
Sawa. Sawa. Jamani, nimewaiteni mnakumbuka zile pembejeo zilizotolewa na serikali. Sasa tumeshaziuza na fedha zenyewe ndio hizi hapa.
Kwa hiyo ulua wake ndio huo.
Yeah.
Ni pasu kwa pasu tu hapa, wala haina tatizo.
Sawa. Sasa tunagawana kama tulivyo. Lakini tusimsahau katibu.
Huyu jamaa tunamwindikiza wa nini mtoto wa kike huyu bwana? Huyu anakula kwa mume wake, anavaa kwa mume wake. Wewe unafikiri mtoto wa kike hata akipata hela, akipata mshahara unafikiri zinafika kwa mume wake?
Kula kila kitu ni mume wake.
Tena nikwambie kitu juu wanawake hawa, akiminywa kidogo tu atasema hawana siri hawa, hawana kaba.
Tusimwendekeze sasa, sisi tufanye pasu kwa pasu, sisi tuokwepo hapa.
Gawa bwana hiyo hela.
Wewe pasu.
Ndugu zangu, wananchi hata kidogo tu, hata soda tu tuwanunulie hawa.
Sasa wewe kishaanza mambo yake bwana, une vipi? Hivyo wewe huna ibisi hela?
Jamani, sio mambo yake. Sio shetani wa hela, basi kama hivyo hata maji tuwanunulie.
Utakunywa kisimani.
Alafu wewe huruma yako wewe ina matatizo sana.
Sawa.
Bwana gawa hiyo hela.
Kwa hiyo mimi nagawa kama
Yes.
Kwangu lakini si unajua mgao unazidi.
Wewe kila siku kuzidi wewe tu bwana.
Kwa mnatakaje sasa?
Sio tutakaje?
Mnatakaje?
Eh bwana, safari zamu yangu zidisha kwangu. Kidaraja kile pale kinatushinda kujenga, kile kidaraja kidogo tu kile kinatushinda kujenga. Pesa ndio hii. Wewe kila siku kwako tu.
Bwana, hiki kibunda kijana kidogo hiki. Mimi nifikia takataa.
Fanya maarifa hayo.
Pesa mbaya.
Mimi nifikia takataa.
Naam chairman.
Vipi? Naona hatuonani.
Ah, chairman, mbona mimi nipo?
Upo lakini hatuonani.
Yaani sikuelewi kuhusu nini.
Unielewe wakati unanipiga piga chenga, naona unaniyumbisha yumbisha tu umesogea huko.
Mbona kuhusu nini sasa?
Hujui tena?
Unajua sawa, hii biashara tunafanya, lakini biashara haijaenda vizuri. Hata ukipita pale kwa dukani kwa mke wangu atakwambia biashara sio nzuri.
Nimeona dawa zishaingia pale dukani. Dawa zimetoka hapa zishakwenda pale dawa. Ukibebwa tena bebeka, sasa unatakaje?
Tatizo lako chairman, unaongea sana.
Kwa hiyo nisiongee. Ukibebwa bebeka bwana, pale dawa zishaingia. Kwa hiyo wewe mimi nipe changu tu.
Na mimi nimekwambiaje, biashara haijakwenda vizuri.
Sawa sawa.
Ikienda vizuri ningekuona.
Sasa nasemaje basi kama wewe hutaki sasa. Kama wewe hutaki sawa. Lakini huko sisi tunatetea sana. Na utetezi wetu sisi una mwisho kwa sababu ukibebwa ubebeke, wewe unabebwa ubebeki maana yake nini?
Kwa hiyo kikubwa unachotaka nini?
Sijui, wewe mwenyewe utajua.
Chairman, niko njoo kwanza kidogo. Unajua wewe unaongea sana. Ndio maana wakati mwingine tunashindwa mimi na kukaa kuelewana.
Sio naongea bwana, wewe ukibebwa bebeka. Na penye uzia tia rupia. Haya ndio mambo yalivyo. Ongeza 10.
Sasa nitaongeza kati biashara yenyewe iko wapi? Chairman.
Ongeza wewe usitake haya mali makubwa bwana haya.
Kwa nini sasa uje kupiga kelele hapa?
Hizi dawa zishaingia pale dukani. Unataka nini tena?
Sasa
Kuna kubwa zaidi ya hilo tena? Mali ishaingia pale. Wewe unatakaje? Songe.
tatizo lako unaongea sana, kwa nini uje kupiga kelele sasa hapa?
Na kesho kesho kutwa nakuja kwa sababu najua kuna mgao mwingine unakuja.
Mzee unasemaje?
Mimi nasema mzee, naomba unisaidie.
Ongeza sauti siku siku unasemaje?
Naomba unisaidie kwamba nimelisikia vyakula vya kijiji vimekuja hapa, lakini mimi havikunifika kwangu.
Wewe ulikwambia kwamba vimekuja vyakula hapa kijijini nani?
Ndugu wenzangu niliokaa nao karibu, wao ndio waliopata.
Unajua mimi nilikuwa nafikiri kwamba wambea ni wanawake tu, kumbe hata wanaume. Mzee mzima kama una ndevu nyeupe unakuwa mbea.
Ukiwa na njaa lazima ufanye hivyo.
Aha, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwamba sisi kama ingelikuwa umekuja msaada kutoka serikalini, kawaida yetu sisi viongozi huitisha kikao na wananchi pamoja. Tunasema sisi tumepata hiki, tumepata hiki, tumepata hiki. Na tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Kwanza mimi naomba nikuulize, unaishi wapi?
Hapa hapa kijijini nipo.
Injinia gani kupimia kiwanja wewe?
Huyo simuelewi.
Una hati miliki wewe?
Kidogo utakipata wapi? Vijiji vyote havina miliki hapa.
Au ulikuja kwa mwanao kakutuma uje hapa, si ndio maana yake? Tuma nenda mzee.
Haiwezekani kuja tumie kwa mwanangu.
Ungelikuwa unakaa ndani ya kijiji hiki mimi ningekujua. Wewe labda unatoka ng'ambo kule, ndio nyinyi mnaojenga peke yenu kwa sababu ya wivu tu, wanawake yani wanafanya wivu. Uzee kama mnafanya wivu.
Hamna cha wivu.
Sasa mzee, nachotaka kuambia ni kitu kimoja. Kama endapo unahitaji msaada. Sawa mzee, udongo unaliwa.
Udongo, nikale udongo. Haiwezekani kula udongo.
Basi kama uwezekani basi mimi nina kikao na viongozi wenzangu wa kiserikali. Mimi naomba uondoke mzee. Mzee nenda.
Heri. Unaweza kuishi kwa amani hapa kijijini. Ila amua moja. Kwa mpenzi wangu.
Hilo limaiti.
Unajua mimi nimekuja hapa bwana. Baada ya kuenda paka kule kuja kufika kule nimeona nirudi tena.
Kuna jipya?
Ah, jipya lipo mbona.
Ah, leta habari.
Unajua baada ya kugana ule mgao na nini, nikaona kwa sababu mimi ni bosi au sio bwana? Na mimi ndio nilioidhinisha zile pesa tugawane. Nikaona bora nirudi. Siku zote bosi bwana, dunia nzima yani huwa hagawani na wale wa chini sawa sawa.
Sasa bosi, kama umeidhinisha unataka kuniambia nini?
Ah bwana, yani ina maana yake nimekuja uniongeze kidogo, mimi bosi nizidi tena.
Ah, bosi wewe. Hilo haliwezekani.
Eh?
Kwa sababu gani?
Eh.
Wakati mnagawana zile pesa mlikuwa nyote pamoja. Basi wote wepo hapa.
Ah, ndio maana nikakwambiaje, mimi kwa sababu ni bosi na mimi ndo nikasema bwana tugawane hizi hela, basi unipatie kile kiasi.
Ndio.
Sasa wale hawana haja ya kuweza kuja hapa.
Haitowezekana bosi wangu.
Kwa vipi?
Vinginevyo ukitaka wale wawepo. Kwa sababu ngoja kwanza tuligawana sawa. Tukiwa sote na wale wengine wakiwepo. Iweje uje peke yako kutaka ile pesa?
Sasa unanikatalia vipi wakati mimi ni bosi wako ndugu yangu? Eh?
Ninasema hivi bosi wangu, pesa siwezi kutoa tukiwa mimi na wewe.
Eh.
Vinginevyo wale wawepo.
Unabishana mimi, si ndio? Eh? Sawa, kwa sababu wakati unakuja kuomba kazi kwangu basi mikono ilikuwa hapa. Umepata sasa hivi matako yanaliambwata. Yaani unabishana na mimi bosi wako.
Unafikia mahali pa kunitukana, si ndio? Si ndio?
Utabishanaje na mimi bosi wako?
Yaani ubosi wako umekuwa fimbo kwangu, si ndio?
Aha, sasa kumbe makosa nimeyafanya mimi, si ndio? Niliokutoa kijijini wakati unakaa unakata mkaa, umevaa kaptula tatu, tako bado liko nje. Leo unajua kuvaa misuli namna hii, basi mimi sio mtu, ndio maana yake.
Bosi ndio ukofikia huko.
Ndio maana yake ndio.
Bosi ndio ukofikia.
Ah, huwezi kunitisha. Unaelewa? Mimi ni bosi wako nakwambia.
Sasa kama ndio unafikia kunitukana kiasi hicho, unanidharau kwa sababu ulivyonisaidia.
Aha.
Sasa hela sitoi.
Nasema hivi, kunibisha mimi. Wewe leo umechambia wembe.
Utanifanya nini nakwambia hivi? Wewe ukimwaga mboga mimi namwaga ugali.
Umechambia wembe.
Nyumba ya mwizi kaingia mwizi. Wewe ukimwaga mboga mimi namwaga ugali.
Kwambiaje?
Mimi unibabaishi na unitishi. Na hela sitoi nimekwambia.
Utanitajia.
Hela mimi sitoi.
Haya.
Nimekwambia hela sitoi mimi. Urudisha mimi.
Utanitajia ngariba ile mtajia.
Nasema hela sitoi.
Sikilizeni basi, ripoti yao ndio hii hapa.
Ah, kwanza hizo hela weka uvunguni kidogo. Ehe, ehe, ehe.
Ripoti yao ndio hii hapa.
Ehe.
Afya na zahanati wametoa milioni 2.
Ehe.
Elimu wametoa milioni 4.
Ehe.
Ukarabati wa barabara yetu.
Ah, wewe tuambie jumla wameleta kiasi gani?
Jumla.
Eh, au sio?
Sikizeni basi, jumla wametoa milioni 16.
Ehe.
Umeona sasa? Watu wa halmashauri siku zote wanatufanya sisi watoto wadogo. Fedha zote wameshazidumbukiza kwenye miradi. Sasa hakuna hata za akiba. Unafikiri sisi tutakuwaje hapa?
Wewe mimi nikwambie, unajua watu wa halmashauri hawa wanakuambia pangeni bajeti tuleteni, ukiwapelekea wanaleta pesa, yani robo ya ile bajeti mliowapelekea. Sikilizeni jamani, mbuzi hula kwa urefu kamba yake. Unaona, funika kombe mwanadamu apite. Hapa ni pasu kwa pasu tu, mgao basi hakuna.
Sawa sawa, lakini kuna mambo hayo mawili. Jambo la kwanza, mjue kijiji changu mimi ndo kijiji mwenyeji.
Kishaanza.
Kwa hiyo vitu vyote vinaanzia pale. Kwa hiyo zahanati na shule kidogo tutengeneze tengeneze, hilo la kwanza. La pili, mimi lazima mgao nizidi kwa sababu kwangu si ndo nani.
Hebu kwanza fanya huruma kidogo bwana mwenyekiti.
Fanya huruma kidogo. Kama kweli kila mwamba ngozi huvutia kwake. Yaani hata katika hili mnataka tuvutane hili.
Na sasa unafikiri bila kuwa hivyo itakuwaje sasa?
Jamani, hii kitu tunalifanya hii jamani, tusipige makelele hapa. Kuna watu wanajiita wana harakati, unaona, wanaanza kumpeleleza, kumfuatilia mtu kuanzia uvunguni mpaka chooni anapokwenda na sehemu nyingine. Sasa kilichokuwepo hapa ni mgao, kila mtu afanye chake.
Huyu bwana kazidi.
Jamani, ana hoja ya msingi tusimzuie kwa sababu vigogo wote wa wilaya wanafikia kwake.
No.
Hata na sisi tunakaa kwake.
Hebu kwanza tufikirie pesa yenyewe iko wapi hapa? Pesa iko wapi?
Gawa.
Kwa hiyo bado tunagawa kama zilivyo.
Gawa.
Gawa, gawa, gawa. Jamani, tumkumbuke diwani.
Huyo wa nini bwana huyo?
Yes, yuko kwenye halmashauri kule kila siku anakuwa kule.
Huyu ana misposho yake huko kwenye nani, kwenye halmashauri anakula misposho yake huko bwana. Gawa twende, gawa gawa.
Wao kule michongo namna hii, gari nzuri, nyumba nzuri, kila kitu bwana.
Gawa.
Jamani, na askari wetu hawa. Jolo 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 mtu wetu.
Wala buku mbili mbili.
Kweli. Eh.
Mama Rudo? Vipi mkao? Eh?
Mwanangu Ludo.
Mama Rudo.
Wamemuua mwanangu Ludo wakamtupia huko mtoni. Sijui amewakosea nini mimi jamani.
Wapi Rudo wapi?
Pole mwanangu.
Ludo, Ludo baba, Ludo, Ludo. Ludo, Ludo baba, Ludo wapi wewe, Ludo wapi, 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 wapi baba yangu wapi? Oh, oh. Oh, oh. Ai, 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 ai.
Kila mtu akipiga namna hiyo mwenyewe. Ukiangalia wale dada kiuno chao, kila mtu.
Bwana anaenda huko anarudi. Bora. Sasa lakini tunafanya hivi vitu lakini tunazidi kuwana.
Kwani tena nikumbusha jambo la msingi hapa. Yaani mimi natafakari afu sipati majibu. Huyu mtoto mdogo hivyo anaenda kumuua katili namna ile. Maana yake nini jamani?
Sasa ndugu yangu, hebu nikwambie kitu kimoja. Maana naona chambua unashindwa kuchambua mambo. Yule mtoto kilichomponza sasa ni ile harakati za baba yake katika kuchimbua chimbua kujua ufisadi wa kijiji chetu. Ndo hali sasa maharamia wakaamua wampoteze. Ndo kilichomponza hicho.
Unajua Chambua na Tumaini, nyinyi acheni. Yaani acheni kabisa. Yaani swala la hapa kijijini, yaani kijiji hichi kimekuwa hali sio shwari kabisa, yaani sio shwari kabisa. Yaani hapa kijijini watu hawa viongozi wamejifanya kama vile hichi kijiji yani cha kwao, yani wamekinunua, misaada ikija si nini nini mali, yani wanazikumbatia wao. Umeona bwana? Sasa leo wanatuita eti kwenye mikutano tuhudhurie kwenye mikutano. Mimi niende kwenye mkutano mimi? Wataenda wao na wake zao. Yaani hawanipati. Hawanipati. Hawanipati.
Unajua bwana, wewe watu hapa kijijini wanakuona mlevi. Lakini leo mimi nimegundua kitu kikubwa sana na cha ziada kwamba wewe ni mlevi hata kama hujanywa. Sasa haya kwenye mkutano uendi, umemkomoa nani?
Unajua Chambua, usijifae kama mgeni hapa kijijini. Yaani usijifae kama mgeni kwa sababu gani? Ninapokuambia kaka, hali sio shwari. Ujue sio shwari kweli. Yaani sio shwari kabisa. Sasa hebu haya tufanye mfano sasa ndo tumeenda huko kwenye mkutano. Utazungumza kitu gani?
Sababu hata ukibahatika hata kuzungumza hicho chochote, utoe hata wazo lako, basi likionekana tu kwamba linawagusagusa viongozi, yani linawagusagusa, wanaandamana na wewe. Yaani wanaandamana na wewe mpaka kukuche, mpaka hakikisha wamekupata. Sasa ndio haya ambayo yamemuua huyu mtoto wetu. Bado sasa huyo tuona watakufa wengi. Watakufa wengi. Cheza ni.
Bwana Tumaini bwana, ukisikia mawazo finyu, tena yale finyu ambayo ni mgando wa mwisho, ni mawazo ya bwana huyu. Kweli hapa kijijini hatuna amani, hatukatai. Lakini sisi hatutokubali mtu mwingine yoyote aje hapa atupeleke anavyotaka, atuburuze anavyotaka, eti kisa tu kwa sababu zake binafsi au kwa sababu anapata kitu fulani. Hatutokubali. Sisi tunapambana mpaka dakika ya mwisho kuhakikisha kwamba kijiji chetu kitakuwa na amani.
Labda mimi nilichokiona kwamba sijali una mawazo mgando. Hicho ndo nilichokiona.
Sawa?
Lakini nikwambie kitu kimoja. Sisi hapa kijijini hatumuogopi mtu.
Sawa.
Hilo la kwanza. Alafu tunachotaka kuambia kwamba kwenye mikutano tutahudhuria na kwenye ukweli tutasema bila uoga na bila kuloga.
Tutasema.
Nyinyi mnamjua Joro nyinyi? Joro mnamjua? Nyinyi hamumtambui Joro nyinyi. Mngemtambua Joro wala usinge subutu hata kusema eti oh, sijui kwenye nini nini nini. Tunasema si wewe unacheza nini wewe? Nyinyi mnacheza nyinyi. Nyinyi mnacheza.
Kwanza sikiliza nikwambie. Joro unakaa naye mtaa wa pili hapa na kutuma kwake. Kamwambie hivi, tunamtafuta.
Sasa wakati nyinyi mnamtafuta na yeye anawatafuta nyinyi ili mtambuane vizuri. Na ndio mtakapotambuana sasa.
Sawa?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Ujumbe mfikishie Joro, mwambie tuna kiu.
Mwambie tuna kiu naye na tunamtafuta.
Mnamtafuta.
Amefika mwisho.
Kijiji wamekifanya kama cha kwao. Yaani bora tugawane tu hela wauze.
Bwana wewe mnafiki tu wewe bwana.
Na kiu na Joro.
Wauze tugawane pesa basi kila mtu.
Wewe mnafiki. Nenda zako bwana, uko kanywe sasa hivi.
Eba.
Unajua unaongea kitu cha maana kumbe hamna lolote.
No, hapo tugawane tu watu wauze kijiji hichi basi. Mnaona mnasumbua tu kila siku.
Ili tuweze kuwapa taarifa ya mambo kadhaa wa kadhaa ambayo serikali yenu inayafanya na tunaendelea kuyafanya. Tunaendelea na ujenzi wa soko, mabweni, na tunarekebisha maisha ya kila mwanakijiji kwa kufuatilia kwa ukaribu suala la afya zenu.
Samahani ndugu mwenyekiti. Nasikitika kuambia kwamba huu mkutano tumeitwa kupewa taarifa. Mmeshafanya ubadilifu wenu wote, mmeshafanya maovu yenu yote, ndio mnakuja kutupa taarifa. Sisi kama wananchi tuna ushauri wetu, tuna maoni yetu, tuna ajenda zetu, tunahitaji kupewa nafasi katika mkutano huu na si vinginevyo.
Naam.
Mfano mfupi tu hapa, hamna wanawake. Huu ni unyanyasaji wa kijinsia mwenyekiti. Haki iko wapi?
Wewe ulitaka ajenda zipangiwe wapi? Chooni, sokoni au kwenye mabaa ya pombe? Au ulitaka ajenda tuzipange mimi nawe kitandani? Na kuhusu jinsia, kuhusu wanawake, huyu hapa ni mwanamume huyu.
Namshangaa.
Wewe ni mwanamume? Au unataka kuniambia kwamba siku hizi una jinsia ya kiume wewe?
Mwenyekiti, mimi naona hapa kuna tatizo moja kubwa, tatizo zito ambalo linafumbiwa macho. Hivi kwa nini tusiingize ile ajenda ya wanakijiji kuhama kijijini kwetu bila sababu? Kwa sababu hilo wimbi linazidi kuongezeka kila kukicha. Kwa nini swala hili, ndugu mwenyekiti, nalo lisiingizwe katika hizo mada?
Hivi huyu ana akili timamu huyu?
Ndio, ndio.
Mnavyomuona yuko sawa sawa huyu kweli?
Hayuko sawa.
Huyu ameamka na magongo huyu. Suala la mwanakijiji kuhama ndani ya kijiji chake, hayo ni matakwa yake. Hatuwezi kumlazimisha. Anaruhusiwa kwenda mahali popote kwa mujibu wa matakwa yake. Hilo sio swali.
Labda ulichosema kwamba mimi siko sawa leo kiakili, inawezekana mimi siko sawa. Lakini hawa wanakijiji wanaohama ni watu wenye akili zao. Watu ambao wamezaliwa hapa, wamesomea hapa, wamekulia kijijini kwetu. Na tukiona hawa watu wanahama bila sababu, lazima tujue kwamba hapa kuna tatizo kubwa.
Hivi mnamuelewa jamani? Huyu mimi nina shaka naye leo.
Tunamuelewa?
Unataka kuniambia kwamba basi nchi yetu yote ina matatizo? Kuanzia kijiji, kata, tarafa, wilaya mpaka mkoa. Kwa sababu mfano mzuri ni wale watu wanaoishi katika miji ya Mwanza, Arusha, Dodoma, Dar es Salaam na Mbeya. Wengi wa wanaoishi pale si wakazi wa pale. Si ndio? Sasa unataka kuniambia huko wanakotoka kuna matatizo?
Labda wengine wanataka tukubadilisha mazingira.
Sasa
Anatoka sehemu moja anaenda sehemu nyingine.
mwananchi wa nchi yetu anaruhusiwa kukaa mahali popote ili mradi havunji sheria ya nchi. Basi.
Samahani mwenyekiti.
Haya.
Mwenyekiti, mimi nafikiri hatuna sababu yote ya kulumbana. Kikubwa kilichotuleta hapa jamani ni kuja kujadili juu ya matatizo ya kijiji chetu.
Ni kweli.
Kwa hiyo labda tungejadili hilo, haya mengine tungeachana nayo ya kupiga kelele.
Unajua kijana, kati unasimama Kutoka hapo mimi nikakuona kijana mmoja ambaye una akili sana. Na ulivyoanza tu sentence yako nikajua kwamba una busara sana. Kumbe ni wale wale kasoro majina. Kwa hiyo ina maana nyinyi mmejipanga kuja kuleta fujo hapa, si ndio maana yake? Ah, mmejipanga kuja kuleta fujo? Sasa kwa namna hiyo basi kikao nimekifunga.
Sasa jamani, mwenyekiti huu dikteta sasa.
Ondokeni. Nimefunga kikao, ondokeni.
Huo sasa kituo dikteta sasa.
Joro! Joro! Joro!
Dikteta.
Joro!
Sasa huu ni unyanyasaji sasa.
Joro!
Kwa nini sasa mnatunyanyasa namna hiyo jamani?
Ondokeni.
Sio haki bana.
Ondokeni, kikao kimefungwa. Ondokeni. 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 Ondokeni.
Rĩtwa rĩa Ngai wa Gĩkũyũ nĩ rĩtheru na ma ona nĩ rĩamũre. Nĩerire Gĩkũyũ ige rĩtikanagwetwo nĩ andũ mena itherũ tondũ rĩ hinya. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Gĩkũyũ matiathaithĩkire mekire o